Ujambo mtazamaji wa SI News. Leo ninakuletea habari zilizotufikia juu ya kile kinachoendelea katika vita huko Ukraine. Ni kwamba zaidi ya wanajeshi 20,000 wa Urusi wameuawa katika mapigano nchini Ukraine tangu mwezi Disemba kulingana na Marekani. Wengine 80,000 wamejeruhiwa. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Kitaifa John Kelly alisema akinukuu taarifa mpya ya kijasusi zilizofichuka. Nusu ya waliofariki ni kutoka kundi la Wagner ambao wamekuwa wakishambulia mji wa Bakhmut mashariki mwa nchi hiyo. Urusi imekuwa ikijaribu kuuteka mji huo mdogo tangu mwaka jana katika vita vikali. Kwa sasa Moscow inashikilia sehemu kubwa ya Bakhmut, lakini wanajeshi wa Ukraine bado wanadhibiti sehemu ndogo ya mji huo upande wa magharibi. Maafisa wa Ukraine pia wamesema wanatumia vita hiyo kukabiliana vikali na wanajeshi wa Urusi na kudhoofisha hifadhi zake. Jaribio la Urusi kushambulia Donbas kwa kiasi kikubwa kupitia Bakhmut limeshindwa, Bwana Kelly aliwaambia waandishi wa habari. Urusi haijafanikiwa kunyakua eneo lolote muhimu la kimkakati. Tunakadiria kuwa Urusi imekumbwa na zaidi ya majeruhi 100,000 ikiwa ni pamoja na zaidi ya 20,000 waliouawa wakati wa harakati hizo, aliongeza Bwana Kelly.